Asubuhi ripoti zinatokea hapa stesheni. Nipo na mzee wa Kibuyu, mzee Chembela pamoja na Kachumita. Zimehitaji dakika 360 kuyapata mabao mawili ambayo yamewapa alama tatu kutoka kwa wauaji wa Kusini Namungo. Mchezo mzee Chembela ambao umerudisha vibe la wana Young Africans na Masimango kwa mujibu wa Ali Shabani Kamwe hivi sasa yanaendelea. Huhali gani mzee wangu?
Mimi sijambo na nimerudi, niko timamu mzima sana wa afya. Sijui wewe.
Kama hivi mwili hauna nguvu mzee.
Niko stili mimi.
Chembela wewe, pesa kafika usoni.
Niko stili.
Bana niambie German Machine ndani ya uwanja wa Majaliwa anafanikiwa kuzichukua alama tatu ambazo walikuwa wanazihitaji. Mechi ambayo ilikuwa na matumaini makubwa kwa wana Young Africans kumwangalia Ramovic ni kipi atakachokifanya katika kikosi cha Young Africans. Uliutazama vipi mchezo?
Mimi mchezo nimeutazama mwanzo mpaka mwisho. Nasema Dar es Salaam Young Africa wako sawa. Na kama tulikuwa na tatizo fulani basi unajua, sikiza, kuna siri moja nikwambie. Mtu yoyote akipigwa Dar es Salaam, Tanga atibiki. Na akipigwa Tanga, kuanzia Dar es Salaam mpaka kusini anatibika. Kwa hiyo sisi tushatoa ule uchafu wote tuliokuwa nao. Sasa hivi tuko
Mmenyoka. Ni uchafu gani huo? Maana mzee Mpili bana alichangamka kidogo kabla ya mchezo na kudai kwamba kuna mamluki mamluki ambao wapo katika klabu ya Young Africans. Uchafu upi ambao mmefanikiwa kuona?
Ndio wao wanaozungumza Mpili, wala sio mwingine. Unajua kilichokuwa kinatokea, viongozi wa Yanga pamoja na wachezaji walikuwa wanajua, isipokuwa walikuwa wanatuumiza sisi nafsi zetu, sisi walipa kadi zile, lakini wao walikuwa wanajua iko sehemu fulani na hiki na hiki na hiki ndio kinachofanyika.
Kwamba changamoto ipo sehemu fulani.
Kuanzia wao viongozi mpaka wazee wao wanajua.
Na wewe ukiwa kama mzee wa Young Africans sasa ni kipi ambacho ulikuwa unakijua?
Mimi niko mzee wa mtaani. Mimi niko mzee wa mtaani, lakini kuna mzee yule alikuwa jikoni kabisa. Umeona, wale ndio wanajua.
Mbivu na mbichi wanazielewa.
Wanajua. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja, mimi nawashutumu sana wazee wa Yanga. Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa Simba walikuja pale Mzinga kufungua tawi lile la pale Mzinga. Wakasema kazi tuliokuwa nayo sasa hivi moja tu, kuwadhibiti wachezaji wa Yanga, vinginevyo hatutoweza kwenda kokote.
Sasa
Hilo swala walishaliongea pale dhahiri, na baadhi ya viongozi wa Simba na wa Yanga muone walielewa yote, kwa sababu watu walikuwepo pale. Lakini sasa wazee tuliokuwa nao sio wazee wale wa zamani, tuna wazee wa
Sasa kwenye kuwadhibiti wamewadhibiti vipi wachezaji wa Young Africans ikiwa kambi yao Avic Town haishabiani na kambi ya Simba Sports?
blaza.
Wamewadhibiti vipi?
Blaza, mtu anadhibitiwa yuko Ulaya. Wewe unasema hapa Avic Town Kigamboni, mtu anadhibitiwa yuko Ulaya na anakuja mbengele mbengele mpaka hapa.
Wanatumia mbinu gani?
Umeona hiyo? Sasa itakuwa Avic Town hapo hapo nini? Majina ya wachezaji yote yanajulikana.
Kwamba kuna sayansi ambayo
Ndio ilivyo. Babu, mimi naweza nikafanya kitu wewe ukawa wewe kila ukija hapa kumtu kukuhoji kumuhoja na kwambia achana na mimi bwana. Achana na mimi. Unaona anasema mimi kitu gani? Kama huyo hapo mwenyekiti. Mwenyekiti kwao mambo yao yako sana. Yako sana. Kwa hiyo wachezaji wa Salumu, unajua katika watu wapumbavu nikwambie, basi huyu Disco Joka mpumbavu sana.
Usikasirike mzee.
Mimi nakwambia kitu kimoja, mimi bwana, mimi niko hata familia yangu inaniogopa. Huyu mpumbavu anaijua hii kamera kwamba hapa inachukua watu, yeye anakatiza hapa. Why? Kasi ujinga nini? Hatuchezi disco hapa.
Msamehe mzee Chembela.
Mambo gani hayo?
Amekutoa mudi.
Sasa nitoa mudi mimi, kakutoa mudi wewe unarekodi. Mimi kanitoa mudi ya nini? Mimi sasa hivi sinaendelea kuongea.
Nikajua umetoka swali.
Sasa kile kipande wewe ulichokata, wewe utakionaje?
Akitaonekana amekatisha.
Alafu kuna utamu gani? Sinaonekana nyinyi mnafanya kitu cha kiuni tu hapa. Mimi huwa napenda kuzungumza bwana.
Bana Kachumita, tumemsikia hapa mzee wetu Chembela, bado tupo naye kwenye mazungumzo. Umetazama gemu michezo mitatu ambayo Young Africans hakuonyesha uchu hali ya kutafuta matokeo, lakini mechi dhidi ya Namungo ilikuwa ni mechi ya kutokukubali uteja ambao ukaupata kwenye michezo mitatu. Mchezo uliutazama vipi kimbinu, lakini mwalimu mpya dhidi ya Pep Guardiola mnene ambaye ndio mwalimu anayekinoa kikosi cha Namungo Football Club. Wali gani?
Salama kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama. Tuko hapa ku refresh mind kabla ya kuingia makazini. Mimi bwana, mpira ule niliangalia kwa umakini mkubwa. Tena ule mpira nimeuangalia sio kwa umakini mkubwa tu, nikiwa na pressure kubwa pia. Kwa sababu ule mpira ulikuwa unaenda kutoa tafsiri nyingine ya mpira wa Tanzania. Kama tungalifungwa ule mpira, basi sijui hapa kama ungekuwa na mhoji mtu. Na mimi Yanga nawafahamu, na tukiangalia percentage kubwa ya wana Yanga, yani Watanzania wengi asilimia kubwa ni washabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa naona nafikiri ni kitu gani kwa kinaenda kwa katika jamii. Tukwa hiyo kazi kwa zifanyiki.
Hapa ni kwa paguma kazi.
Mosi, palikuwa pagumu brother.
Kaka.
Acha mchezo ule ulikuwa ni msiba mkubwa. Wewe jiulize, kuna watu walikuwa wameshafungwa goli 5, kuna watu kwenye msimamo wanakamata nafasi ya 12, lakini akifungwa Yanga wanashangilia. Huoni kuna matatizo hapo? Kwamba huyu jamaa kuna namna fulani ambayo Yanga akifungwa kunakuwa na taharuki kubwa. Lakini twende straight kwenye point. Iko hivi. Mipira yote tuliyofungwa, ule wa Azam, Tabora, wale Waarabu, si Waarabu, si waiteja wale wa Sudani, wote tumefungwa wakati mpira tumecheza sisi. Sio, unajua ndio kitu ambacho kidogo kinanifikisha sana. Tunafungwaje wakati sisi ndio tumecheza mpira mkubwa?
Ni mambo ya kimahesabu.
Tafsiri hapana, tafsiri inakuja, kuna kitu wachezaji huwa wanaongea kwa miguu. Refa na kocha anaweza akamfokea mchezaji, lakini mchezaji hawezi kumfokea refa. Akitaka kumfokea kocha wake au kiongozi wake, huwa anamfokea kwa kutumia miguu yake. Sijui kama unanielewa.
Yaani kwamba wachezaji walikuwa wakizungumza kutumia miguu yao kwamba kuna maslahi ambayo hawajayapata kutoka kwenye club.
Kutumia miguu yao. Sijui kama ni maslahi au tafsiri gani, lakini nasema kuna ujumbe alikuwa anapeleka kupitia miguu.
Sasa ujumbe pekee ni kwamba malipo hayajafikishwa, yanatakiwa yafikishwe.
Sasa si lazima malipo, kwa sababu kuna watu wanacheza bila kulipwa duniani humo. Sababu tunacheza kwa mahaba.
Watu wapo Young Africans.
Mimi nasema tu wewe lielewe hivyo.
Hayawezekana kuna watu ambao wanajitolea Young Africans.
Sio lazima iwe Dar es Salaam. Nimesema duniani kuna watu wanacheza bila kuwa na malipo. Kwa hiyo vitu vya kawaida sana. Ninachoongea ni kwamba wale watu walikuwa, hapana,
Malipo yalikuwa ni kikwazo Kachumita, malipo yalikuwa ni kikwazo kwa wachezaji.
si malipo. Hakuna mchezaji anaweza akawa anaongea kuhusu malipo. Yanga wala swala malipo ni swala tofauti kabisa. Swala ni kwamba ninachokueleza ni kwamba wachezaji walikuwa wanatoa tafsiri ya mambo yao kutoka vichwani mwao kwa kutumia miguu yao. Kitu ambacho kilikuwa kinatuathiri sisi upande wa pili wa shabiki. Unasikia tulikuwa tunaona mpira mzuri unachezwa, lakini hatuoni mipango ya kufunga magoli. Unaona brother, ni sawa na mtu anaweka stone nondo kila kitu ana matofali, alafu unaona ajengi. Sasa unashindwa kujua jamaa ana matatizo gani. La kwanza. La pili, mpira ule tulicheza kwa discipline kubwa. Kama kuna mechi ambayo Yanga aliwahi kucheza kwa discipline kubwa, kwa sababu ilikuwa inaenda kuathiri masuala ya Yanga, ni yeye. Wachezaji wamecheza kwa utulivu mkubwa. Sasa siwezi kujua kati ya wachezaji na viongozi walikuwa wameshakaa wamemaliza, au kati ya wachezaji na wazee walikuwa wameshakaa na kumaliza, ila nikabaini kwamba kuna zaidi ya kitu kimoja ambacho kilikuwa kinatusibu pale club. Kwanza, kuna haya maneno yanasema ubaya ubwela. Hawa jamaa walishindwa kuona samara, walitoa message kabisa kwamba tunacheza mechi zetu, tunacheza mechi zao. Wakifukia tunafukia, wakifukua tunafukua. Tafsiri yao nini? Tafsiri yao ni kwamba michezo yetu misumari inajulikana, sisi ni Waafrika bana. Yaani hamna doubt, sisi ni Waafrika na tutaendelea kuwa Waafrika.
Kwa misumari iliwaingia.
Na mambo yetu ya utamaduni huwa yapo. Sema ninachoona kwa wazee wetu walichelewa kuifanya nini? Kuifunga hii, kuistukia hii misumari. Hii misumari imeingia mimi kitambo.
Lakini hii misumari mnaoizungumzia muoni sababu ni nyie, kwa sababu kuna mwamba mmoja alidai kuna fedha ambazo anahitaji na hamjamlipa, na pengine kama hamtomlipa pengine mtaendelea kuambulia patupu.
Huyo ni muuni tu, alikuwa anatafuta followers katika Instagram. Wala hawezi kuwa mganga. Huyo hata mwenyewe ukimtuma ubani hawezi kujua dukani uko wapi. Yule ni muuni tu, alikuwa anatafuta followers kwenye Instagram. Ila all in all ni kwamba Yanga tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu sasa tunacheza na vilabu vyote vinavyocheza NBC.
Mzee Chembela, haya mambo Almas Kasongo aliyazungumza awali kabla ya ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24-25, mazuio ya imani za kishirikina kwenye mpira wa miguu, lakini mmehusisha sana hapa. Yana afya yoyote kwenye ligi ya Tanzania au pengine ndo anaiweka kwenye nafasi ya 6 ambayo hivi sasa ipo?
Kwanza nakwambia huyo Asmani Kasongo, siji Kasongo, urudie yule mcheza dansi siji nani, ule muongo. Utaratibu wa duniani Afrika yote, basi wizard upo. Kama sio yeye babu yake.
Kwa vile unavyoamini sasa.
Ndio nakwambia na yeye anaamini.
Isipokuwa kwamba yupo jikoni hawezi kusema hicho kitu kipo. Afrika nzima hakuna asiamini Wizard.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo yeye kama alizungumza hivyo alijipendekeza tu kwa sababu yeye kiongozi wa mpira, basi lazima azungumze hivyo, lakini I'm sure ipo.
Kwa hiyo Young Africans haina ubora bila Wizard, na ndicho kilicho
Nisikize kwanza nikwambie, usiseme kwamba haina ubora mpaka kama Wizard. Nimekuambia kwamba swala hili sisi tumefungwa mechi zile tatu mfululizo.
Ilikuwa ni Wizard.
Viongozi wanajua.
Kwamba Wizard haikufanya kazi.
Viongozi wenyewe wanajua.
Wanajua nini sasa?
Wanakijua walichokifanya.
Kwamba mganga hakulipwa.
Yule mnafiki, yule mtoto mnafiki kataka kuwavunjia adabu Young Africa. Na sisi tunasema sawa, aendelee, lakini akaye akijua kuna watu walikuwa mashujaa tofauti ya yeye wa kuongea.
Yanga haiendi bila kuroga.
Ndio nakwambiaje, yule ndio alichokifanya sasa. Yule katuvunjia adabu. Umeona? Ina maana kwamba anaona kwamba sisi tulikuwa tunashinda kwa sababu yake. Haya, jana tumeshinda, tumempa lake. Mtafuteni.
Mganga mlimpata sasa hivi ameweza kutegua mitego.
Mtafuteni basi, mtafuteni mumuulize. Yeye alisema kwamba wallahi wa billahi wa tallahi kwamba wasiponipa hela zangu hawatoshinda hata mechi moja. Sasa jana tumeshinda. Mtafuteni yule zandiki mkuu kwamba amepewa pesa au ametuvunjia adabu.
Kwa hiyo mganga mliyempata ameweza kutegua.
Hakuna mganga. Uganga uko ndani ya viongozi wa Yanga na wachezaji wa Yanga. Hakuna uganga. Uganga wa nini? Sisi sio Simba bwana.
Tumesema hapa Wizard.
Sisi sio Simba.
Tumesema Wizard mzee Chembela.
Ni utamaduni bwana.
Wewe yule Kasongo kakwambiaje? Hakuna mambo ya ushirikina.
Ameyakataza.
Ushirikina ni uchawi. Ndio nakwambia yule muongo kwamba Wizard ya Afrika nzima ipo.
Na Yanga wanaitumia Wizard.
Sijakwambia Yanga wanaitumia. Yule mnafiki ndo kawatuvunjia adabu kutuambia kwamba yeye mganga wetu. Sasa anasema sisi hatutoonja ladha ya ushindi.
Sasa kama unaamini Afrika,
Jumamosi tumeshinda. Kapewa pesa.
kama unaamini Mzee Chembela, kama unaamini uchawi upo, Afrika ina uchawi, na Young Africans inautumia uchawi huo au yenyewe ipo nje ya huo mfumo?
Atoe kwenye klipu sasa. Nasema sisi hatutumii uchawi, wachezaji wetu wako bora. Wachezaji wetu bora, isipokuwa nakufahamisha. Wewe nimekujibu swali lako la Kasongo. Sasa usilipeleke kwenye Young Africa. Wewe nimekujibu swali lako la Kasongo. Sasa unatakiwa uniulize Yanga inashinda kwa sababu gani?
Hem, tupe sababu
Yanga inashinda kwa sababu wachezaji wake wako bora.
na kwa nini ilifungwa.
Kufungwa brother ndio ilivyo. Man City jana ni mechi ya 7.
Anapoteza
Anapoteza, unasemaje Man City na Young Africa nani zaidi?
Man City.
Kwa nini anapigwa mechi mfululizo?
Mganga wao hafanyi kazi.
Mganga nini bwana? Mganga kitu gani? Wewe mbona unashikilia uganga tu?
Utamaduni, utamaduni.
Au kwa sababu yule bwana mdogo akudanganya?
Ndio umesema mimi na
Nimekuambiaje? Tamaduni za Afrika uchawi upo. Na mtu akisema kwamba uchawi hakuna hajalogwa. Huyo Kasongo hajalogwa huyo.
Ukilogwa unajua.
Akilo sio dasoma, mimi sijazungumzia mpira brother. Mbona unaona kama mtoto wa kike nyuma? Mimi sijazungumzia mpira. Nimekuambia kwamba Wizard ipo. Sio kwamba kwenye mpira. Mpira unatakiwa uwe na wachezaji bora.
E bana, Kachumita, mchezo huu ambao Young Africans ameondoka na ushindi, hali ambayo imeonekana kwenye kikosi, namna wachezaji walivyojituma, unadhani inapeleka ujumbe upi sasa kwenye mechi ambazo inafuata klabu bingwa? Safari ni Algeria, na mtaongozana na Simba Sports, sababu wote kwenye taifa hilo kuna upande wa shirikisho pamoja na klabu bingwa.
Mimi naona mchezo wetu unaenda kuwa mzuri kwa sababu kocha anaendelea kuona wachezaji, anaendelea kupanga mambo yake na programu zake, lakini juu ya yote ni wachezaji kujituma. Zile mechi za klabu bingwa sio mechi kama za Bonanza, maana mechi kama za Namungo ni mechi za naita za Bonanza, wanacheza kina Kagera watu walishakuwa, lakini zile mechi zinahitaji kujituma na akili ya hali ya juu, ni kupambana ili uweze kuperform katika level ile. Level ile tunacheza sio level ndogo bro. Tunaenda kucheza kwa wale Waarabu ambao itikadi yao, wale jamaa hawana masiara, wale jamaa mpira wao kwao ni vita. Ndio maana unaona wakija kwetu wanakuja na maji mpaka toilet paper wale jamaa. Wale jamaa wanaelewa kwamba ule mpira una utamaduni zake. Na tamaduni zake kama alivyokuwa anaongea na baba yangu mzee Chombela, ndio kaambia kwamba kuna, unajua sisi tunaita uchawi, lakini zile ni tamaduni. Hakuna mtu anakosa utamaduni.
Sasa na katika hali ya utamaduni ndio maana unaona wenzetu wakija huku wanakuja mpaka na vyakula, wanakuja na maji ya kuoga. Hizi zote ni nini? Ni katika hali ya tamaduni. Wanaogopa tamaduni zetu, wasije wakaadapt kwenye tamaduni za nini? Tamaduni zetu. Na ili kuadapt kwenye tamaduni zetu ina maana wakitumia vitu vyetu. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo all in all ni kwamba tushikamane, washabiki, wachezaji, viongozi na Watanzania, kwa sababu Yanga anacheza klabu bingwa bwana, lazima apate support. Wakilishi we Namungo, we Simba, we nani, tuisupport Dar es Salaam Yanga wanasema wanafanya nini?
Eh bana
Na nilikuwa namuomba Mama Samia kama ikimpendeza Yanga bana na Simba waondoke ndege moja, kwa sababu huyu anacheza leo, huyu anacheza kesho, na wote wanaenda kwenye mji mmoja.
moja.
Kwa hiyo waondoke tu na ndege moja, na wakati wa kurudi warudi pamoja. Sisi bwana, ugomvi wetu uko pale kwa Mkapa, lakini tukitoka huku wote ni Watanzania, tunawakilisha nchi. Naam. Kwa hiyo ikimpendeza mama, tunaomba wape ndege waondoke wote kwa pamoja.
Eh bana Chembela, umemsikia vyema Kachumita hapo.
Mimi nimesikia vizuri sana.
Wengi walikuwa wana wasiwasi kwa sababu ya Young Africans kupoteza katika uwanja wa nyumbani. Watani zenu wakasema kwamba mlisema mnahitaji kuongoza kundi, lakini mtihani mkubwa umeshaanza kuonekana mapema. Vipi kwenye hii mechi ambayo mnakwenda ardhi ya ugenini, matumaini yoyote unatarajia kufufuka kuanzia hapo na kuelekea kwenye mechi zinazofuatia?
Mimi nataka nikwambie Jafet, wewe Yanga unaijua mara nyingi sana inacheza nje ya Tanzania na inafaulu. Ni mara chache na inaanguka. Mimi ninachokwambia kwa tunaenda kule, inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutapata pointi 3. Tukikosa pointi 3 moja tutarudi nayo. Lakini sio kuziacha zote. Si kweli.
Mabadiliko yote ambayo umeanza kuyaona hivi sasa kwa Stephane Aziz?
Sikiliza nikwambie, Azizi mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mwanao akipotea huwezi kumuongelea. Kwamba mwanangu mimi kwa sehemu fulani mpaka askari waje wamkamate ndo atajua kumbe mwanangu alikuwa anafanya ukorofi. Lakini Azizi nasema yupo, lakini nasema aendelee kufanya mazoezi mengi.
Yupo.
Yupo, aendelee kufanya mazoezi makubwa, utimamu urudi upya.
Timu wake urejee
Sio kwamba hajui mpira, isipokuwa labda anaacha mazoezi kufanya mazoezi magumu au sielewi. Kwa sababu hata mashuti yake mimi yananikera. Hata mashuti yake yale niliyozoea mimi hayapo. Kwa hiyo naambia kama kuna mushkeli fulani basi wazee waangalie, na kama hakuna mushkeli fulani basi Azizi ajitahidi.
kwa wazee wa
Umeona? Kwa sababu nakwambiaje mimi nakurudia tena wewe. Nakurudia tena wewe Jafet.
naam Chembela.
Utamaduni Afrika upo. Kwa sababu kuna watu hapa wanakuja na mapipa ya maji, magunia ya vyakula, mavikombe sijui ya nini. Wanachoogopa nini? Na wale ni wataalamu wanaujua mpira kuliko.
Utamaduni.
Wanaogopa nini? Tamaduni za Afrika. Sasa mtu anakuambia yule Alimasi anakuambia wewe mnafiki. Mimi namuita mnafiki yule bwana mdogo. Umeona?
Kachumita maliza. Wadau wa Young Africans, wiki la kimataifa tena tunarudi huko na uelekeo hivi sasa ni taifa moja kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwa Waarabu wa Algeria. Lipi unalo Kachumita?
Mimi bana ninawahimiza Watanzania wenzangu, wana Dar es Salaam Young Africans, bana sisi tuwe pamoja katika sala na dua, na wachezaji wetu wawe timamu, Mungu awaepushe na maradhi, awaepushe na nini. La msingi ni kwamba twende kupambana. Twende kupambana tupate pointi 3. Twende kupambana.
E bana, stesheni kutokea hapa nimezungumza na mzee wangu Chembela almaarufu kama mzee wa Kibuyu, huku Kachumita naye pia akiyapachikia mawili matatu yanayohusiana na Young Africans. Kubwa hasa tumeangazia mchezo uliochezwa siku ya Jumamosi.